Tujaribu tu kujua mshikamano wetu maana yake ni nini, umoja wetu maana yake ni nini. Je, kesho tutafanya nini baada ya leo? Hicho ndo tunapaswa kukijua. Kuna mwitiko mwingine ambao sasa hivi watu wanapenda kusema kwamba ukisema Simba nasema ushindi kwetu daima. Simba! Simba! Hiyo imetokea tawi moja la Terminal linalopatikana Msimbazi. Wanasema Simba ushindi kwetu daima. Lakini pia sisi kama wana misheni, tawi la misheni, pia lazima tuwe na moto wetu ambao mahala popote tunapokuwa tukishatamka jambo moja tujue tunamaanisha nini, mshikamano wetu ni nini, na ni kwa nini tunaishabikia Simba. Labda niwape tu porojo kidogo. Mwaka fulani mimi nilishuhudia Simba na kweli nilitolewa uwanjani nikiwa nafutwa machozi na hanko. Kuna siku ambayo Simba iliingia fainali ikiwa inacheza na Sela Abidjan ya Ivory Coast. Nadhani wana Simba mtakuwa mnaelewa. Mimi ndani ya ile mechi nilikuwa ndani ya uwanja nikishuhudia. Hapa anasimama George Magere Masatu, anasimama Hussein Amani Masha, Dua Saidi, Idi Pass pamoja na kina Mohamed Mwameja. Kipindi hicho ilikuwa ni timu ambayo haikuwa na mfano. Kwa hiyo tuliamini lazima kombe libaki nyumbani. Lakini kulingana na jinsi tulivyofanya kazi pevu, tulichokifanya Afrika ilishuhudia. Kwa hiyo ndo maana nawaambia tunapokuwa mahala popote mpira tunaujua. Mimi hapa niliyesimama hapa pia mpira nikiingia uwanjani inawezekana usiamini kama ni mimi. Hiyo ninaitoa kama kuna baadhi ya watu wananifahamu vizuri. Kuna daktari wetu hapa anaitwa Kennedy Chotala. Huyu bwana mimi nilikuwa nikisimama namba 5, yeye anasimama namba 4, anamwambia cheza hivi. Kwa hiyo ninachokisema hapa sio kama nafanya bla bla, ni kitu ambacho nakisema nina uasili wake. Kwa hiyo wana Simba, tujaribu kujua tu kwamba kama kuna michango ambayo inahitajika, hii michango tuitoe kwa wakati ili tuweze kujenga timu yetu.
Ndio utamaduni wetu. Makongamano haya yameanzishwa na nani? Simba. Ndio maana tunajiita taifa kubwa, mfalme wa pori, hakuna mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo letu ni kuonyesha dira, na kama dira leo mwenyekiti, tawi lako limeonyesha dira na historia imesoma na imeandikwa. Kwa hiyo mimi niseme kwa haya machache, ninaomba sana wanasimba wenzangu, tudumishe ushirikiano. Mchezo wa soka sio uadui. Mchezo wa soka ni kudumisha upendo. Ndio maana watani zetu wetu hapa wapo hapa na wana amani, hawana shida, wanajisikia vizuri, wako mahala salama. Kwa hiyo sisi wanasimba ndio tuwe dira ya kuonyesha upendo, utulivu na amani na mshikamano katika taifa letu na duniani kote.
Simba nguvu moja, nguvu moja, Simba. Kwa namna ya kipekee kabisa niweze kusema wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba tawi la Misheni, mmetisha. Baada ya hayo, mimi niweze kujitambulisha, nimepewa nafasi ya kujitambulisha. Kwa majina ninaitwa Kahise Nasibu na ni afisa habari na mawasiliano wa tawi la Yanga Misheni hapo Sengerema. Ninayo furaha sana kuungana pamoja na ninyi kwenye shughuli hii kubwa kabisa ya muhimu kabisa ya Simba Day, na kama ambavyo nimeweza kusema, mmetisha na kwa namna ya kipekee sana wapongezeni na hongereni sana.
Niweze kusema hivi, unajua huwezi kuizungumza, waweza kusema huwezi kuzungumzia kwa wale wanaopenda siasa, huwezi kuzungumza siasa ya nchi hii ukaimaliza yote bila kumtaja baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, si ndio hivyo? Lakini the same way huwezi ukazungumzia football ya Tanzania ukasema umemaliza kuzungumza kama haujaitaja Young Africans na Simba Sports Club. Kweli sio kweli? Kwa hiyo niwapongeze sana sana kwa shughuli kubwa ambayo mmeweza kuiandaa. Nitakuwa shahidi mzuri na pengine tunajifunza hata mambo kutoka kwenu hapo, naendelea kujifunza. Yale yaliyo ya msingi ambayo na sisi tunaweza kujifunza kutoka kwenu ndio tunayabeba vile. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwenu pia, kwa sababu mmefanya mambo mazuri. Labda niweze kusema kwamba ni si msemaji sana, nipo na viongozi wenzangu ambao niko nao hapa, na kwa kipekee kabisa kwa ujumbe kutoka tawi la Yanga Misheni, mwenyekiti wangu atakuja kutambulisha na atakwenda kusema kwa niaba ya tawi zima. Zaidi sana mimi ninawatakia kila la heri na shughuli njema, kama mlivyoanza mmalize salama, muendelee kutisha hivi hivi na tuendelee kuwa na umoja na ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Jamani, Simba
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanasimba wote tawi la Misheni na hata wapenzi wa Simba walioalikwa waliopo hapa, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanayanga waliowakilishwa na viongozi wao tawi la Misheni. Kwa kweli wanaonyesha ungwana, wanaonyesha upendo, na huu ndio maana ya mchezo wa soka, kudumisha upendo, amani, utulivu ndani ya nchi na hata katika familia zetu. Tunawapenda sana Yanga. Tulikuwa na changizo za aina mbili. Changizo la kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano baina ya klabu ya Simba na jamii, kwa maana kushiriki shughuli mbalimbali za jamii, na uongozi wetu tawi la Misheni umetuelekeza kwamba utaenda kufanya ukamilishaji au finishing katika shule yetu iliyoko kwenye tawi letu, shule ya msingi Nyaprumkano. Kwa hiyo watakamilisha darasa moja. Igogo, samahani, Igogo. Sasa jumla tulichokichangiza hapa kwa ajili ya kukamilisha lile darasa, kwa maana ya kupiga ripu na kupaka rangi, sisi kama wanasimba tumechangia jumla ya fedha taslimu 360,000.
Makofi mengi tafadhali.
Piga makofi, piga makofi.
Simba nguvu moja.
Halafu watani wetu wa jadi, ndugu zetu, nimefarijika sana, wanasema ule utani wetu unakuwa ndani ya uwanja, lakini tunaporudi nje ya uwanja tunabaki kuwa wamoja na wanandugu. Simba akitoa chozi na Yanga wanafanya nini? Wanatoa chozi. Simba akifurahi na wao Yanga wanafanya nini? Wanafurahi. Wameshukuru sana kwamba tumefanya jambo la maana na wamejifunza kutoka kwetu. Baada ya kuona kwamba tumefikia 360,000, uongozi wa Yanga tawi la Misheni ukaahidi kutoa shilingi 50,000. Wametanguliza 20,000, imebaki shilingi 30,000, na tuwaombe tu uongozi wa Simba tawi la Misheni mfuatilie hii fedha ili iweze kupatikana kuwaweka watoto wetu mahala salama waweze kusoma katika hali na mazingira rafiki. Kwa hiyo jumla ya fedha tuliyoikusanya hapa ni shilingi 380,000. Tukileta na ile shilingi 30,000 itakuwa jumla ya shilingi 410,000. Si tutamaliza darasa jamani?
Ndio.
Kupaka rangi tu na ripu hatutamaliza.
Tutamaliza.
Na ninaomba niwahakikishie mwenyekiti, fedha hii 410,000 ikafanye kazi ya darasa, na mimi nitaifuatilia hatua kwa hatua. Umenielewa?
Yes.
Changizo la pili kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu sisi kama wanasimba tawi la Misheni. Tunazo changamoto